Ndugu yangu, kweli Kelima Story ana peji ya udaku. Kuna mtoto mmoja yuko Marekani anaitwa Anzu huyo. Mbea.
Ah.
Alafu anajitoa akili ajifanya kama mento. Jana nimeangalia ule umbea ndugu yangu, ndio nikagundua kwamba zile gari wasanii wanazitembelea sio za kwao.
Hivi Hivi inawezekana wasanii kutembea gari afu sio za kwao?
Mbona unakuwa kama bwege ntozoni rafiki yangu? Watu wengi wanatembelea magari kadi majina sio wao. Kaona bisha basi.
Basi hatari. Na maana kwa hiyo wanatamba mjini afu magari sio yao.
Bro, wako wengi, nikisema nikuorozeshee hapa utasema utafunga mdomo.
Hatari. Vipi tena bwana mabegi?
Bwana mabegi bibie nini tena? Alafu mtoto siku hizi anajifanya mshambenga shambenga, ushaanza kupokea wageni kwenu hapa.
Wewe unatumwa baada ya kwenda kufuata kitu ulichotumwa, ulichoagizwa, unakuja huku na mabegi ya watu. Umelipatia wapi hilo begi? Hebu tuambie vizuri.
Acheni kelele, mnaniumiza masikio.
Ha? Makubwa.
Asma, unatuambia sisi tuache kelele. Mabosi zako tunaokupa kula tumekuajiri. Hivi nilichokisikia ni sawa ama
Ndio hicho hicho. Begi la ajabu hilo. Hilo begi si ndo kaja nayo leo? Ili begi la ajabu.
Nimemsikia.
Asma, unatuambia mabosi zako sisi tuache kelele. Unataka kuhama umwe? Nimeamini kweli bora umstai mbuzi utakula mchuzi. Binadamu atakustaajabisha, ndo haya. Na kijuba chako iko kidogo kidogo kama kimbilikimo, leo unatuambia sisi tuache kelele. Ah, utarudi huko huko ulipotoka. Utarudi huko huko ulipotoka. Wewe tazarau tu. Unamdharau boss. BOSS, boss. Wewe.
Kwanza nimekuja kuaga. Naenda kuanza maisha yangu ya kifahari.
Ndio maisha ya kifahari. Hivi mtoto anajua maisha ya kifahari. Umelalia nyoya la kuku ndio ukaota. Umelalia nyoya la kuku. Huyu mtoto atamponza Zubeda huyu. Wewe Zubeda!
Abe!
Kuja huku. Fanya haraka uje kuona ya mwisho ya dunia huku.
Abe.
Mdogo wako kawa tajiri. Mdogo wako anatujibu sisi jeuri. Yaani mabosi wanajibiwa jeuri. Ndio leo hebu msikilize kizaizai chake.
Asma, umefanya nini tena?
Anakuponza sio umefanya nini? Anakuponza huyo, anakuponza huyo. Mwangalie kidomo chake achochunge, anakuponza huyo.
Asma, kwa nini unafanya hivyo lakini?
Nyie mnahisi natania eh? Subiri. Aya, osheni macho.
Si hela hizi. We Asma, hizi hela umezitolea wapi?
Sitaki shobo.
Asma, usitufanyie hivyo jamani. Asma mzuri mzuri Asma.
Mara tu utaki shobo.
Tukupokee hilo begi, umechoka maskini, mtoto amechoka. We, mpokea mtoto, pokea akapumzike ndani.
Nimeliona begi zito.
Ah, njoo Asma mtoto mzuri. Njoo. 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 Asma. Kwani unazurura nje hatari? Usizurure, wanateka watoto. Si tunakupenda. Alete mama begi tukupokee, mama.
Hizi hela nimepewa babu yangu. Kasema hivi, kaanzie maisha. Imejaa miela.
We Asma wewe. Imejaa hela, ina maana utu wa DC ni kweli. Unajua hivi vitu viko clearing forwarding management.
Yes.
Asma wewe ni mkubwa sasa hivi. Uko na sisi ni management.
Yes, huyu Salamu SK, mimi Babu Tale.
Asma utakuwa mkubwa international. Hilo begi lako hilo, yani anything you want you told us. Bwana, nataka nifanye hivi, naenda vacation. Sisi hao ndo tunapanga. Asma nachukua tukia 800,000, tukiwa 900,000 kwenda kuenjoy. Asma utakuwa mkubwa baada ya miaka miwili wewe watu hawakushiki.
Kingine umesahau kumwambia. Tumwambie tu hapa hapa, Asma, sisi tutafanya wewe uwe uzidi kurefuka. Hela zina maajabu. Tutakuhusu kwa sema unataka kuwa mkubwa wewe. Tukitoa nusu begi unarefuka. Tukitoa nusu begi unarefuka, unakuwa kama malicho.
Asma, chengine serious, sijamwambia mtu. Asma, unajua wewe kuna nguo fulani ukivaa unapendeza. Lete hizo hapo hela tunakuhesabia. Ta ta ta, nikwambia nipe mate, unanipa. Ta ta ta, nakupa mate, unanipa. Wewe utakiwa ushike hela zitakuchafua hizo. Zitakuchafua hizo. Shike. Baya sana.
Alafu sasa hivi sisi tuwe management yake. Yaani chochote anachotaka kukifanya tunamfanyia. Unajua hizi hela sija kabadilisha mawazo.
Kweli, au unasemaje Asma?
Hebu acheni hizo story bana. Nimechoka.
Kaleteni maji ya kunywa.
Acha niende mimi.
Wewe mkaa naenda mimi?
Niende mimi wewe nini usiniache mimi niende.
Naenda mimi? Kwa nini?
Acha mimi niende. Acha mimi niende. Naenda mimi.
Wewe.
Naenda wewe.
Mnagombana nini? Kwani sitaki mletee nyie maji. Naweza hata kuniwekea sumu bure nikafa. Dada, niletee maji.
He? Asma, unanituma mimi?
Ha! Wewe unambishaje bosi? Alafu wewe mtoto wewe.
Tulia. Una akili timamu wewe?
Unambishaje bosi?
Una akili timamu? Nitakurukia mimi sasa kwa toka.
Kwenda. Kwenda. Kwenda.
Mbavu.
Bosi unambishaje bosi wetu? Bosi wetu kaka hapa. Nitakupiga
Nitakwaruza mimi.
Sijaribu tena. Bosi. Bosi yake.
Bosi, hutaki kupata tabu kabisa wewe. Wewe hutaki kupata tabu.
Yesu amini.
Ah, unachaje kutuamini bosi? Kwanza bosi hutaki upate joto. Kama tunaita yanga yanga vile.
Macha amenicheza. Naweza mkaekea sumu embo ya onje.
Onja maji hayo.
Onja maji hayo.
Mimi siwezi kumwekea sumu bwana.
Onja maji.
Onja maji.
Siwezi kukuwekea sumu.
Unabisha kauli ya bosi? Drink water.
Now now.
Now now. As a security department, maji is safe.
Pure drink.
Drinking water. Ishara na bosi hapa. Umekuwa nani kwenye nyumba?
Sasa mimi nitamwekeaje sumu?
Bosi lazima alindwe.
Uso mtu wa mchezo mchezo wanapozani kama ni mrahisi rahisi hivi.
Kazunguka dunia nzima.
All the world.
Nini hapa? Unaleta janja janja hapa. Maji na power gold.
Shika.
Sivyo tu, simple way.
Mabosi zangu mbona sielewi? Kwa hiyo sio mabosi zangu tena.
Wewe, sitangia lini tumeanza kuwa mabosi? Una maana humuoni bosi muhusika hapa?
Kiburi kimezidi eh? Kwanza hata hii nyumba yenyewe sio yetu, ya Asma. Kwa hiyo unapoongea unatakiwa uwe na akili tulie, usiwe na kinyaunyau hapa. Focus.
Huyu ndio bosi unataka kutusakizia sisi mzigo tusiweza kuubeba.
Nyumba kama ina sisi wapi na wapi?
Tunawezaje kumiliki jumba kama hili?
Na hapa yenyewe nimemsikia nataka apige tiles mpaka kwenye floor zile. Sasa
Na marumaru za kumelemeta zile.
bosi anuniwi. Sitaki kumchanganisha sisi na bosi wetu.
Kabisa.
Ha? Nini hapa? Nyinyi mkiona hela zinakuja tu ndio nyinyi chawa chawa tu mnatokea.
Mnaanza kujipendekeza. Mnajua zinapotafutwa hizi?
Mnajua zinapotafutwa.
Zinatafutwa mbali. Watu
Tunasema wote. Watu wana vizazi vya kikwini na sultani huko, hela kwao zimetambaa tangia wadogo. Wewe shika hela una umri huu.
sio ni watu watoto wa Bakhresa wale wanakuwa rahisi kile.
Wewe chef chef chef, atoka. Asma, Asma huyo, Asma, Asma huyo, Asma, Asma huyo. Usaidie begi.
Siamini nyie. Sawa.
Makubwa. Haya boss, sema unataka tufanyaje hilo begi? Ah, usijui nani tena. Razaki huyu anaulizia lile dili lake takuwa.
Razaki wa nini wewe sasa?
Razaki. Tulishakwambia kuhusiana na ile dili kweli tulifikia mwisho, lakini hatutaki, tumegaili. Deal cancelled. Ndio. Hatuli tena dili za 100,000, milioni 2, hela ndogo kwetu hizo. Pacha naye umsikilize ushauri wake anakuambia.
Razaki, koma. Usipende kusumbua watu. Tuko serious. Dili lako kipuzi puzi, umesikia sisi tunafuga sungura hapa. Ala, kale miogo koko, sitaki kutusumbua hapa.
Mpigie na bosi wako mwambie wote vichefuchefu.
Nataka kusumbua watu hapa.
Tukisikia mikosi asubuhi asubuhi na jioni ndio hii hapa.
Hivyo nadhani sisi tunafanya dili za kitoto. Tupo na watu wakubwa hapa. Tupo na watu wenye heshima zao mjini, wenye heshima zao hapa nchi ya Tanzania. Kuna watu wameokota madhahabu huko manini, hawa ndio wanaofuatia sasa hivi. Kesho na bosi.
Mpuzi huyu alikuwa anatusumbua juu tumekaa na wewe mtu mkubwa hapa.
Relax.
Relax.
Jisikie uko na ulinzi, jisikie uko salama, jisikie uko na vijana sahihi. Relax.
Yes. We are substitution. Tuko serious na tunachokiongea. Hawezi akakusumbua hapa tunakupigia makelele. Ala.
Nani tena unaye anakuja? Tumewakataa kwenye simu na wanakuja magotini mwa watu.
Ishia huko huko. Ishia huko huko, tuko na bosi wetu. Kodi unapiga kelele ni pita hapa.
Kodi tushalipa, ingia.
Pita.
Kodi kodi, odi odi.
Nini wewe bwana? Taka kutusumbua hapa. Wewe muda wote unapiga mageti tu hodi hodi.
Kasema shida yako.
Sema shida yako nini? Kama haja kupiga vibao hapa.
Hili si begi langu hili.
Begi lako?
Begi lako?
Hili begi ni la kwangu.
We, begi lako unalijua ni
Nilikuwa njiani kule nimeenda kujisaidia tu nikaacha hilo begi njiani na kuja halipo. Kuulizia ndio nikamwambia kuna mtoto anakaa nyumba hii ndio amelibeba. Ni begi langu hilo.
eti bosi, begi la kwake huyu?
Ni mwezi huyu, sio lake.
We mwizi.
Wewe.
Hilo begi ni la kwangu.
Tutakuja tukupige.
Hilo begi ni la kwangu, nina uhakika. Ni la kwangu.
Aya, ngoja, ngoja, ngoja. Wewe si begi la kwako hili?
Ndio.
Ah, tuambie ndani kuna nini?
Ndani humo ni nguo na shilingi 20,000.
We, begi lina mamilioni hili.
Fungua.
Tuambie lina mamilioni mangapi?
Tulifungue. Tulifungue tuhakikishe. Mna pressure gani?
Hehe, Mungu ngoja uone anavyoumbuka mtu.
Tulifungue tuhakikishe. Fungua tuhakikishe.
Anazilika mtu.
Fungua, fungua.
Unaumbuka blaza. Utaumbuka blaza.
Fungua tuhakikishe. Wala msio na hofu. Hilo begi ni la kwangu.
Fungua blaza.
Fungua.
Utaona aibu.
Fungua.
Utaona aibu.
Mimi nakwambia fungua, nina uhakika mtaona aibu nyie.
Fungua. Dende dende.
Fungua, fungua. Fungua.
Amekuja kuotea otea tu.
Haya, angalia hizi ni nguo 20,000 niliyosema ndio hii hapa, ndio hela zangu hizi. Hizo zilizobakia hapo ni nguo tupu. Si hizo hapo ni nguo tupu. Yaani ni nguo tupu. Hela ambayo ilikuwepo ni hii hapa shilingi 20,000. Hizo ni nguo tupu, hamna kitu chochote humo. Mimi nimetoka zangu safari zangu. Pocket money yangu iliyobakia 20,000, naona dogo amekuja mnasema begi la kwenu. Mmeamini sasa? Mmeamini nilichokuwa nakiongea? Nguo zangu kunja, kunja nguo zangu.
Kweli la kwako blaza.
Yaani kunja nguo zangu, hili begi ni la kwangu, nguo hizi ni za kwangu, hela ambayo ilikuwemo ni hii. Nisaidieni kukunja nguo zangu, rudisheni humo kwenye begi langu. Naombeni begi langu mimi niende, nashukuru sana. Kwa sababu yaani nilikuwa nachanganyikiwa hizi nguo tu. Wala hata sio hii hela, lakini hizi nguo tu. Kwa sababu ni mtani.
Alikuhifadhia tu, alikuhifadhia tu begi lako.
Nashukuru sana, Mungu awabariki sana. Kwa kweli, yani nashukuru. Mtoto mzuri. Asante mtoto mzuri.
Ah, nenda basi na mtoto mzuri nyingi, nenda.
Sawa. Asante. Haya jamani, asanteni jamani. Mungu awabariki.
Nenda uchulo tu hapa. Ah, nenda. Wewe. Ah, mamilioni yako wapi mule? Wewe unatufanya sisi mabosi zako kama vikaragosi.
Umeanza kupata chawa siku hizi unajikuna kichwa. Si ndio?
Ah, hela ziko wapi kule? Ziko wapi?
Sasa mimi siyajua.